Asante sana kwa ambao umesubscribe kupitia katika YouTube channel yetu. Hii leo tutazungumzia kuhusiana na kauli ambazo zimetolewa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwemo makamu mwenyekiti wa chama hicho ndugu John Heche, pamoja na zile kauli ambazo zilitolewa na mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu kwa siku ya jana, pamoja na swala la uwekezaji katika bandari ya Bagamoyo. Hii leo John Heche amezungumza pia kuhusiana na sakata la aliyewahi kuwa mgombea nafasi ya kiti cha urais kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na aliyewahi kuwa pia katibu mkuu wa chama hicho Dr. Peter Wilbrod Slaa ambaye sasa bado yupo gerezani, na amezungumza.
Wa Chadema amekuwa balozi, unamkamata kesi ambayo ina dhamana, unatumia mahakama kumkandamiza yule mzee. Kwa umri wake, mimi nimeenda kumuona Segerea, ni mzee sana, miaka 76. Hivi akikufia Rais Samia unamtoaje? Unawaambiaje watu kwamba amekufa tu kifo chake natural? Wewe umemshikilia ndani, leo ukaamka wakakwambia Dr. Slaa is no more akiwa gerezani, unamtoaje? Unawaambiaje Watanzania? Kwa haya mambo haya sisi wengine tunayasema ili watu wajue kwamba uonevu ni kitu kibaya. Hebu fikiria wewe ukionewa.
John Heche hii leo akizungumza huko mkoani Mara. Kwa kwanza tunaanza na hii kauli ambayo imetolewa na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kuhusiana na sakata la Dr. Peter Wilbrod Slaa ambaye sasa anaendelea kukaa gerezani na huku kesi yake ikiwa na mambo mengi kutokana na upande wa jamhuri kukata rufaa dhidi ya maamuzi ambayo yalitolewa na Mahakama Kuu ya kutaka Dr. Peter Wilbrod Slaa aweze kupewa dhamana. Hii leo makamu huyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amesema ya kwamba iwapo Dr. Peter Wilbrod Slaa akafariki akiwa gerezani, lawama zitaenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo hili kwa upande wako na Chama cha Mapinduzi mnalipokeaje?
Kwanza nianze kwa kushangaa kauli ya Heche kwamba Dr. Samia atafanyaje iwapo ama endapo kutatokea kifo cha Dr. Peter Wilbrod Slaa. Sijajua msingi wa hoja yake mpaka kupelekea kuzungumzia kifo. Sasa hatujui, pengine labda Dr. Slaa ni anaugua, labda tungeweza kuelezwa, ama anateswa huko alipo kiasi cha hayo mateso yakipimwa yanatabiri kifo. Kwa nini mtu huyu anaanza kuzungumzia kifo cha mtu ambaye hiyo alitakiwa pengine huko aliko mahabusu aondolewe, alafu apelekwe mahali ambako anaweza kupatiwa matibabu? Sasa ni watu ambao hawa wakina Heche wamependa kuwa na kauli za kuleta sintofahamu sana katika jamii, kwa sababu haya mambo ya kisheria ni masuala ya kisheria ambayo yanahitaji kuwa treated kisheria. Na wakati mwingi tumekuwa tukiambiwa kwamba masuala ya mahakama hayawezi kuingiliwa na vyombo ambavyo si vya kisheria, si vya kimahakama. Na taratibu za mahakama ziko wazi, taratibu za rufaa zinafahamika, taratibu za mtu kutibiwa akiwa mahabusu ama hata akiwa gerezani zinafahamika. Sasa unapokuja na swala kwamba eti pengine sio muda mrefu huyu Dr. Peter Slaa atafariki, anatabiri kifo cha, kwa nini wanatabiri kifo cha mwenzao wa watu? Lakini si kifo cha mwenzao, tuondoke kwenye mambo ya kifo. Pengine kwa sababu hizi ni kauli zao za kutafuta sympathy kwa jamii, wamekuwa kuunda huruma ya umma kwa kutafuta mbinu zozote na kuzungumza maneno ya uchonganishi. Huwezi kuzungumzia kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ndio hakimu ama ni jaji, kwamba Dr. Samia leo hii anahukumiwa kwa sababu yeye ni wakili ambaye anazuia dhamana pengine ya Dr. Peter Slaa. Ni watu wenye kutafuta vijisababu na maneno ya kumchonganisha Daktari Samia Suluhu Hassan na wananchi kwa kukosa hoja za ushahidi, pengine labda niseme kukosa mashiko, kwa sababu huwezi kwanza kumwongelea Dr. Samia. Dr. Samia ni jaji mkuu, Dr. Samia ni mwanasheria mkuu.
Dr. Samia ni wakili mkuu wa serikali. Kwa nini atajwe wakili mkuu wa serikali? Kwa nini atajwe mwanasheria mkuu wa serikali? Kwa nini atajwe jaji mkuu? Kwa nini atajwe mahakimu atajwe Dr. Samia? Ni vitu vya kutafuta uchonganishi dhidi ya kiongozi mkuu wa nchi na watu. Na wanafikiri kwa kufanya hivi pengine watapata huruma ama kuwadaa umma uanze kumuona Dr. Samia ni mbinyaji wa demokrasia, ni mbinyaji wa haki haki msingi za watu, ni mbinyaji wa vyombo vya sheria na utawala wa sheria, na ni si mtu muumini wa utawala bora. Tumeyazungumza ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ndiye alianzisha Samia Mobile Clinic, Samia Mobile Clinic, Legal Clinic ambayo inatembea nchi nzima kusaidia watu kisheria. Lakini tumeona ni Dr. Samia ambaye anaapisha majaji kila siku akiwasisitiza umuhimu wa kutoa haki na kutenda haki. Lakini wakati wote katika sherehe za wiki ya sheria, Dr. Samia amekuwa akisimama kuzungumzia umuhimu wa vyombo hivyo kutenda haki na kuwachukulia Watanzania wote kwa usawa. Sasa unaposema Dr. Samia itakuwaje huyu bwana akifariki? Akifariki kwamba anaumwa, hatuna taarifa kama Dr. Slaa anaumwa. Na wao kama amekosa mtu wa kumtetea watafute wakili mwingine, kwa sababu wao wamejisifu wakati wote kwamba wana mawakili wazuri. Wamesema wao ndio wana krimu ya mawakili, wana krimu ya wanasheria wazuri nchi. Sasa ni wanasheria gani wa chama chao ambao wanashindwa kutatua, wanashindwa kuruka viunzi ambavyo pengine mawakili wa serikali waliweka ili kumtoa Dr. Slaa kwenye swaibu ambalo pengine inaonekana kwamba anaonewa. Sasa unaposema oh, Dr. Slaa atakufa, kwa nini amtabirie kifo mwenzie? Ni vitu vya kusikitisha sana kusikia kiongozi mkuu wa chama ambacho kinajinasibu kama ni chama kikubwa, unazungumzia kifo, unaanza kutabiri vifo vya watu, mara unaanza kumtuonesha rais na kumtuonesha rais na kumhusianisha na vifo. Ni mambo ya ajabu sana. Ndio.
Tunafahamu ya kwamba juma moja lililopita Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa ni mgeni rasmi katika wiki ya sheria na alizungumzia pia masuala mbalimbali ya utoaji wa haki mahakamani na kuvitaka vyombo vinavyohusika katika utoaji wa haki vihakikishe kwamba vinatoa haki pasipo kuegemea upande wote. Ukiwa kama Mtanzania, jambo hili la kesi ya Dr. Peter Wilbrod Slaa limekuwa likizua gumzo kutokana na upande wa jamhuri kuendelea kung'ang'ania Dr. Peter Wilbrod Slaa kuendelea kusalia magerezani huku dhamana yake ikiwa wazi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande utendaji wa haki,
Kwanza tulikemea vitendo ambavyo pengine si vya kiungwana vinaweza kufanya watendaji wa serikali. Lakini usimuhusianishe Samia na kila mtendaji wa serikali hii, kwa maana eti pengine kuna maagizo ya Dr. Samia kwa watendaji wa serikali, iwe ni katika utendaji wa vyombo vya sheria ama vyombo vya ulinzi ama vyombo vyovyote vya utoaji huduma kwa ajili ya wananchi, huduma za jamii kwa ajili ya wananchi. Dr. Samia ni rais wa Watanzania wote, ni huyu ambaye tunasema ukiacha hiyo Samia Mobile Legal Clinic ambayo ameanzisha inaendelea kufanya kazi na inasaidia watu wengi, ni yeye ambaye ameinjinia kwa tume ya Jaji Othman Chande, tume ya kuhakikisha inaangalia mifumo yetu ya sheria, utaratibu wa sheria na watu wanapoweza kupata haki zao. Ni mtu muumini wa haki msingi za binadamu, lakini ni mtu muumini wa utawala wa sheria, utawala bora, sio mbinyaji wa demokrasia. Kama angekuwa mbinyaji hapa, pengine Dr. Samia angekuwa anagiriba na pengine utoaji wa haki wa nchi tungemuona. Ni Dr. Samia ambaye anataka utendaji, na ndio akiwa yeye mwenyewe akiwa kwenye hizo wiki za sheria ambazo amekuwa akizifanya kwa maadhimisho ambayo akialikwa na vyombo hivyo, amekuwa akiwataka kufanya kazi na amekuwa akiwawezesha. Tumeambiwa juzi amewezesha TLS, anawezesha zaidi ya milioni 300 kwa bajeti ya mwaka jana, na kuwapatia gari ya hao watu ili waweze kuwasaidia. Huwezi kuwasaidia watu ambao wanaweza kusaidia watu kisheria zaidi ya milioni 300, unaenda kuwawezesha katika miundombinu, na ameahidi kuendelea kuwawezesha wa TLS. Hata na TLS ameendelea kuzijenga mahakama, ameendelea kuboresha maslahi ya watumishi wa mahakama katika nchi yetu, ameendelea kuteua majaji katika mahakama zetu, ziwe mahakama za mwanzo, ziwe mahakama za hakimu mkazi, ziwe mahakama kubwa, mahakama za rufani. Sasa unaposema oh, Samia anafanya kitu kama, hakuna kitu hicho, ni propaganda za watu. Na sisi tulisema wao kama wameshindwa, tafute mtu mwingine kuwasaidia, kwa sababu huwezi kuanza kuhusianisha masuala na masuala ya kisiasa. Lakini hawa wenzetu kama Dr. Slaa, shauri lake tulisema wazi, shauri lake kikatiba na kwa kweli kwa mujibu wa Wa katiba yetu linaonyesha kwamba anastahili kupewa dhamana kwa sababu bado hajathibitishwa mbele ya umma kwamba ni mtuhumiwa wa jambo hilo, na jambo lenyewe lina dhamana, ni kusema uongo. Sasa hao wanaozungusha mambo hayo inawezekana ni watu fulani ambao wanataka kumgombanisha Rais Samia na wananchi. Sasa huwezi kumwenda moja kwa moja kumsport rais kwamba ndiye pengine anafanikisha masuala hayo ya watu ambao pengine hawajitambui huko. Sasa sisi tuwaombe wenzetu waendelee kuzingatia yale ambayo yanaagizwa na mahakama, kwa sababu mahakama kuu iliagiza kwamba no, ili shauri liende hivi, waende waone, na baada ya pale wanaweza kurudi tena mahakama kuu. Ni vitu vya kisheria. Sasa huwezi kuanza kuleta mambo ya kisheria kuyatafsiri kisiasa na kuleta kutafuta umma kumchukia Rais Samia eti ndio anabenya basi watu wote nchi yao, wapinzani wamefungwa katika nchi yetu. Kama sio wapinzani basi hata watu ambao la pengine hawamtaki Samia wangekuwa wamefungwa katika nchi hii. Lakini tunasema kwamba Rais Samia ni muumini wa haki, ni muumini wa utawala bora, ni muumini wa utawala wa sheria, na wenzetu wazingatie yale ambayo mahakama kuu imeagiza. Na kwa kweli wenzetu ambao wanaona hili jambo linawanufaisha halina sifa ya kufurahiwa. Huwezi kumweka ndani mtu ambaye anaruhusiwa kupata dhamana uendelee kumshikilia. Otherwise waseme kwamba yale tuliyosema hayakuwa sawa, huyu kesi yake inastahili yeye kuendelea kubaki ndani kwa sababu haina dhamana, pengine ni ya uhujumu uchumi ama pengine ni ya ugaidi ama lakini tuliudanganya au tuliwadaa umma, tulisema kitu cha uongo, ndio ambacho watoke labda pengine waseme, lakini vinginevyo kumaanisha Rais Samia na wananchi. Kwa ni jambo si la kulifurahi, kwa sababu ni Tanzania. Tulisema wakati ule to set president kwamba haiwezekani president, kwamba haiwezekani eti kwa sababu huyu ni kafu akanyanyasika katika nchi yake, eti kwa sababu huyu ni TLP, huyu ni Chadema, huyu ni DP ama Chauma akapata mateso kwenye nchi hii. Na Rais Samia ni muumini kuhakikisha kila mwananchi wa nchi hii anaijenga nchi yake, si tu kuijenga nchi yake, anashiriki katika uunzi wa taifa letu ili taifa letu liweze kupiga maendeleo. Sisi wote wa Tanzania bila kujiangalia, bila kujitazama katika vyama vyetu ama kuangalia itikadi zetu za vyama ama dini ama kabila, tumeendelea kufanya vizuri. Sasa hawa wengine wanaweza kawa wana miradi yao ya kumchafua Dr. Samia. Sasa hawa watu wetu wenzetu waendelee kuangalia, waendelee kukata rufaa na kuangalia vifungu ambavyo vinaweza kumtoa nani Dr. Slaa huko mahabusu. Lakini unapoanza kusema oh, Dr. Slaa ameshikiliwa na ambaye amefanya kushikiliwa ni Dr. Samia, na baada ya hapo atafariki. Afariki kwa sababu gani? Kwa mahabusu wote wanafariki. Ni vitu vya kuleta sintofahamu, kwani ukishakuwa mahabusu ndio kufa. Ni vitu vya kuleta taharuki, kutafuta huruma na nini. Ni siasa za maji taka hizo, we are politics. Unazungumza oh, huyu atafariki, atafariki lini? Kwa wao wamejuaje kama atafariki lini huyu bwana?
Makamu.